Yes, alianza kuzungumza Prince Mpumelelo Dube kuhusiana na kile ambacho kinatokea kwenye klabu ya Young Africans, akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi wapo Azam lakini wana mapenzi na hizi timu mbili, kwa maana Simba na Young Africans. Wengi wakamshambulia kutokana na kile ambacho amekizungumza, wengine wakasema unprofessional na kadhalika. Tulimshambulia tukakaa kimya. Leo hii ameongea kocha wao kwa maana Florent Ibenge kutokana na kile ambacho kinaendelea, mchezo wao kuhamishwa kwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yeye Ibenge anasema kwamba faida wanao Young Africans kwa sababu wao ndio watakuwa kama wapo nyumbani, alafu sisi tupo ugenini. Sasa viongozi wamefanya hayo maamuzi, yeye kocha anakuja kuongea hivyo. Kipi ni kipi hapa? Kwa maana kuna vitu vinafanyika pasipo yeye kushirikishwa na kadhalika. Basi majibu ya haya yote tupo nayo hapa kwenye meza yetu. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Super Zuberi MKALABOKO tukikupitisha kwenye yale mengi ya kimichezo. Sasa twende sambamba. Brother, upo vizuri?
Niko safi.
Za miaka?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda poa.
Awali ya yote, poleni kwa msiba ambao umewakuta pale EFM.
Ni pole yetu sote kwa sababu ni msiba wa tasnia.
Yes.
Na tunayezungumza ama aliyepatwa na umauti ni mkongwe miongoni mwa waasisi wa tasnia na mapinduzi mapya ya kizazi cha leo.
Sahihi.
Hivyo ni pigo kwa wanatasnia wote.
Yep.
Bila shaka.
Plani imekaaje kwenye Singeli? Maana wote tumeumia, lakini ndugu zetu ambao wanafanya tasnia ya Singeli itakuwa wameumia zaidi zaidi na zaidi.
Nadhani walishatengeneza mfumo.
Okay.
Kwa hiyo panapokosekana mtu aliyetengeneza mfumo zaidi, mrudi kwenye mfumo.
Yep.
Nini ambacho kinatakiwa kufanyika? Nadhani ilikotoka Singeli, ilikofika na nini kinatakiwa kufanyika, tayari kila mmoja alishaanza kubeba hayo maono.
Yep.
Baada ya kupata maoni ya watu wachache kipindi hicho cha nyuma. Unajua maoni inakuwa ni fikra ya mtu mwanzo, inakuwa ni maoni yake.
Yep.
Lakini mkishayabeba wengine wetu inakuwa ni maono. Kwa hiyo nadhani maono yataendelea na mkakati mpaka hapo alipofika, tafsiri yake ni kwamba jambo likawa la wengi, sio la mtu mmoja tena.
Yes.
Kwa hivyo nadhani ni kuendelea kufanya mazuri yale yalikuwa yamebebwa na wengine walioanzisha, na hususan huyu mkongwe legend ambaye amefariki David Busulwa Sebo, miongoni mwa watu ambao walikuja kwenye hayo mapinduzi ya Singeli.
Yes. Yep. Yes. Sahihi. Mungu ailaze mahala pema roho ya marehemu. Amin. Twende kwenye kile ambacho tunataka tuzungumze kwa hivi sasa. Alizungumza Prince Mpumelelo Dube, wengi tulimsema, ilikuwa ni swala la muda tu kuja kuthibitisha kile ambacho amekizungumza, au wakati ule ilikuwa ni mhemko tu kwa sababu alikuwa anahamia upande wa Young Africans?
Azam, uongozi wa Azam na coach hawana mawasiliano na mahusiano.
Yep. Yes.
Na pengine si coach tu, tunaweza kusema benchi la ufundi kama tukinukuu maneno ya coach.
Yep. Sahihi.
Coach hajui uamuzi wa kuhamisha mechi kupelekwa Benjamin Mkapa umetoka wapi. Tafsiri yake ni kwamba wakati viongozi wanapeleka taarifa kwenye benchi la ufundi na kocha akiwepo, maamuzi mengine yalikuwa yanafanyika yalikuwa hayarudi chini kwa coach.
Yep.
Haya ni maeneo ambayo yanaonyesha dhahiri udhaifu wa kitaasisi. Kama utakumbuka takriban ndani ya juma lililopita, msemaji wa Azam Zaka Zakazi alikuwa anaonyesha namna gani ana kiu na shauku kuhakikisha kwamba hii mechi inachezwa Benjamin Mkapa.
Yes. Yep. Yes.
Kama utakumbuka mwanzo taarifa na Benjamin Mkapa inafanyiwa ukarabati, ni kama wao walipata sononeko hivi.
Yep.
Sasa wakati mpango ulikuja kwamba itaenda Amani ama itarudi Azam Complex, lakini mpango ulionekana kama itakuwa Azam Complex. Sasa nadhani baada ya taarifa ya awali kwamba mechi haitochezwa Benjamin Mkapa, na wao wakiwa wanaendelea kupata ushahidi na usahihi wa taarifa namna gani wanaweza kucheza Benjamin Mkapa, viongozi hawakuendelea kutoa taarifa kwa coach na benchi la ufundi.
Yes.
Lakini pia hata mpango wakati unaendelea, maana yake sasa hakuna mahusiano. Unajua wakati mwingine taarifa tunaweza tukazipata katika utaratibu wa kawaida, lakini pia tukazipata kwa mahusiano yetu.
Yep.
Ndio maana nasema kwenye hili Azam FC inaonekana hawana mawasiliano na mahusiano na coach, viongozi, na ndio maana imeonekana utata namna hii.
Kabisa.
Lakini sasa hofu yako na hicho unachokisema, labda kauli zilizokuwa nasema Dube na vitu kama hivyo, bado tunalo tatizo katika mpira wa nchi hii.
Yep. Okay.
Na sio kwa viongozi wa mpira tu, hata mashabiki wa mpira na hata wachezaji kwenye timu zetu na hata wadau wa mpira na hata viongozi wakubwa tu kwenye mpira, lakini wakati mwingine hata viongozi wafanya maamuzi kwenye mpira.
Yep. Yes.
Bado mpira wetu unanajisika na mapenzi zaidi kuliko uhalisia na taratibu zilizopo.
Yep.
Hicho ni kitu ambacho wakati mwingine kinaleta ugumu. Sasa kwa nini tunafika huko? Tunafika huko kwa sababu moja, ni miongoni mwa hatua pia zitatufanya tupige hatua kama tutaanza kuyaona haya mambo tunayodhani madogo yakaanza kushughulikiwa kama mambo makubwa, yanaweza katuondoa kwenye migogoro ya namna kama hii. Sasa kauli ya ref, ya coach dhidi ya maamuzi ya club, tafsiri yake ni kwamba coach na klabu hawakukaa.
Sababu kama wangekaa wangepata uelewa wa pamoja, kwa nini mechi inapelekwa Azam Complex, inapelekwa Benjamin Mkapa na sio Azam Complex.
Yes.
Kwa nini hawakukaa pamoja? Maana yake ni kwamba hakuna mahusiano mazuri. Unajua mawasiliano na mahusiano ni vitu ambavyo vinaendana. Haina maana watu ambao wanafanya kazi wana mahusiano mazuri, wana mawasiliano, lakini shida inaonekana jinsi ya taarifa kila mmoja anavyozitoa juu ya jambo. Sasa hili linadhihirisha kwamba liko tatizo Azam ambalo pengine kama taasisi sikutegemea tungeliona, na hususan kwenye press conference coach anatoa maelezo kama hayo kwamba kwenye ule uwanja Yanga wana faida labda wingi wa mashabiki, lakini Yanga wanaweza kuwa na faida hata Chamazi, kwa sababu wao ni miongoni mwa timu ambayo ina mashabiki, ina lundo la mashabiki, ina mzizi mkubwa wa mashabiki.
Yes.
Lakini kwa nini zaidi kocha anasema hivyo? Kwa sababu anaona ni kama itawapa nafasi hawa kwenda kule, lakini hata ingechezwa Azam. Lakini sasa kwa nini kocha anasema hivyo? Tunarudi kwamba kuna shida, kwa sababu Azam walifurahia sana taarifa ya mechi inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini pia Azam mashabiki wa viongozi wao walionyesha kwamba hawakufurahishwa mechi kupangwa Chamazi.
Yes.
Sasa ukigundua ndani unagundua shida. Lakini Azam wa kwanza jana wala juzi, Azam ilivyotengenezwa Chamazi, kila mmoja alitamani kuona mechi zote za wakubwa zinachezewa kule, wakazichezea huko, baadaye wakaona kama hazina faida kwao, twende tupeleke uwanja mkubwa.
Kabisa. Yes.
Sasa ni mazingira ambayo unagundua taasisi zetu wakati mwingine hata malengo ya kuzisimamisha taasisi kimkakati yanakuwa magumu. Kwa mfano, moja ya kivutio kikubwa cha Azam pia kuifanya timu yao iwe na mvuto ni mechi hizi zote kuchezewa Chamazi pale pale, bila kujalisha wao wana uwanja mdogo au mkubwa, kwa sababu waliohitaji kuwa na uwanja mkubwa kuingiza mashabiki wengi ni wao wenyewe.
Sahihi. Sahihi.
Waliojenga uwanja ili utumike pale kujijengea brand yao ni wao wenyewe. Sasa kama huwezi kujibrand wewe mwenyewe kujijengea heshima yako, mtu hawezi kukuheshimu. Kwa hivyo ukiangalia ndani, hayo ni mapungufu ya kwa Azam, kwa sababu Azam mechi ya nyumbani yeye ndo anachagua kiwanja.
Yes.
Kama akakuchagua Benjamin Mkapa, maana yake hakutaka mechi ichezwe pale Chamazi. Na kama sio Chamazi, tafsiri yake hata viongozi hawapeani taarifa sahihi. Yaani kuna watu wanafanya maamuzi wamejifungia chumbani, wengine wanasubiri kwenye mkutano wapate taarifa za watu wa chumbani. Kwa hivyo ni kunakosekana mawasiliano Azam, na mahusiano sio mazuri. Kauli alitoa coach kwa mtu yeyote mwenye fikra ndogo inafikirisha kwamba hii taasisi inaendeshwa katika muktadha gani wa taarifa. Kwa nini coach atoke hadharani kulaumu wakati huo juzi na siku zilizopita tunaona msemaji wao anasema wamefanya jitihada mpaka kuandika barua kumuomba msemaji mkuu wa serikali, katibu mkuu wa wizara, namna gani wanaweza kutumia uwanja, na wakakubali kwamba wakakiri, wanaposti kwamba jambo limeenda vizuri. Leo anatoka coach hadharani analalamika, pengine hayo walikuwa wanayajua viongozi, lakini benchi la ufundi halijui, na mechi inapelekwa hapo, wanaona kama jambo tofauti. Sasa ni taswira mbaya sana kimkakati katika uendeshaji wa taasisi kwenye mawasiliano.
Yes.
Maanake inaonekana ni kila mtu ana lugha yake, kila mtu ana lugha yake, anazungumza kwa wakati wake.
Sahihi.
Ni shida kiasi.
Pengine labda kulikuwa na haja ya kocha kuyazungumza hayo.
Haja ipo, kama ni jambo ambalo ni surprise, haja ipo.
Okay.
Sababu tulikuwa tunafahamu mechi inachezwa kwetu, tunampeleka huku inakuwaje? Ana haja ya kuhoji. Lakini kama angekuwa kaambiwa na management, bwana, hii mechi inakwenda kupelekwa huku kwa sababu moja mbili tatu, kocha hawezi kutoka hadharani akalalamika namna hii.
Yes.
Inaonekana shida iko hivyo, na ndio tabu kwenye hizi taasisi zetu. Taarifa wanapata watu fulani fulani zinazohusu taasisi, na matokeo yake taasisi inapata taarifa kwa watu wasio sahihi.
Yeah.
Sio Azam tu. Juzi tunaona barua zinachapishwa mitandaoni kutoka kwenye ofisi ya bodi ya ligi. Nafikiri ni jambo dogo. Tuko na kuna mwaka msimu uliopita hapa.
Yes.
Tunazungumzia taasisi zetu za mambo ya Kiswahili.
Kabisa.
Na kwa sababu sisi ni Waswahili.
Yes.
Tulikuwa tunazungumza msimu uliopita barua za TFF zinaanza kuonekana na baadhi ya waandishi wa habari ambao wana mlengo wa kuwatetea TFF. Lakini wakati fulani sio TFF peke yake pia.
Yes.
Barua za club au jambo fulani, no, hatukatai, tuna investigative journalism, lakini kuna taarifa za taasisi lazima ziwekwe hadharani. Juzi habari za Tanzania Prisons na majibu zinaanza kuonekana kwa watu kabla ya kutolewa na taasisi husika. Sasa ndio shida. Leo usio kashangaa kama hayo watu yashangai, unashangaa nini? Ibenge hajui, Zakazakazi anajua.
Anajua.
Maana yake ni kwamba yani anaanza kujua afisa habari, kocha ambaye yuko kwenye idara ya ufundi hajui, wakati hili jambo lilikuwa la kitaasisi.
Yes.
Kwa hivyo tunayo shida ya muktadha kama kwenye mpira wetu, tasnia ya mpira tu ndio ina namna ambavyo watu wengine wanaupendelewa kupata taarifa, wengine hawapati.
Yes. Yep.
Na ndio maana mara nyingi kwenye soka letu tunadharisha taharuki, bado hakuna weledi wa kiutawala.
Yep.
Moja ya eneo ambalo tunadhani uongozi wa mpira yoyote anakuwa kiongozi.
Yes.
Eneo ambalo hatuheshimu weledi ni kwenye football. Hatujui hizi taasisi, taarifa ndio nguvu ya taasisi.
Okay.
Hata kama taasisi inaonekana taarifa kwao zinagongana gongana, maana yake sasa hapo kwa haraka haraka mtu anahisi kuna majungu sana kwenye hiyo taasisi.
Kabisa.
Yaani kuna mtu anaanza kuambia bwana, usiambie mtu tumefanya moja mbili tatu. Na ukija unamwambia mtu usimwambie mtu kumefanyika moja mbili tatu. Kwa maana taasisi inakuwa ina muktadha wa majungu.
Yes. Nje ya hili ambalo tunalizungumza, natamani kupata mtazamo wako. Msimu huu ni msimu ambao mechi nyingi sana watu hawachezi katika viwanja vyao vya nyumbani.
Hata gemu ya Simba na TRA tunajua wapo Tabora, lakini inaenda kuchezwa Arusha. Tumeona Prison na Yanga, mechi nyingi sana zinachezwa nje ya viwanja ambavyo wanavitumia. Unadhani changamoto ni nini hasa?
Timu zinapanga viwanja, kwa hiyo zinahama kutokana na changamoto. Timu zilikuwa zinamiliki viwanja, haya mambo tulikuwa tuyaoni.
Okay.
Na bahati mbaya club license kwenye ligi yetu tumeiacha kwenye nadharia, sio vitendo.
Yeah.
Ndio maana usishangae timu ikacheza uwanja huu kesho kahamishiwa kule. Hizi timu hazimiliki viwanja.
Yes.
Kwa hiyo hata kuboresha miundombinu ya viwanja hazifanyi.
Okay.
Leo usitegemee uwanja kama Sokoine Mbeya ukarekebishwa na Tanzania Prisons. Uwanja wa Sokoine Mbeya sio wa Tanzania Prisons.
Yeah.
Unaona shida inapokuja.
Yes.
Kwa hiyo si wakati mwingine uharibifu wa miundombinu kutokuwa na ubora sio kwa sababu tu hatuilindi. Wao timu hawamiliki miundombinu. Sidhani kama timu ingekuwa inamiliki miundombinu ina uwanja wake itakubali uwanja uwe na water pump ya 300,000. Unaona uwanja unakuta kile water pump cha 300,000. Oili yenyewe tenki inavujisha. Alafu kiende kikafyeke nyasi za uwanja mzima mita 100. Unakuta uwezeshaji wa viwanja kutengeneza kwa. Lakini wakati mwingine hata hizo timu hivyo viwanja vyenyewe haviwalipi. Wewe nikuulize, Tanzania Prisons angecheza na Mashujaa Mbeya watu wanaenda?
Hapana.
Kwa nani anaweza kawekeza Sokoine pale ikamlipa? Kwa wakati mwingine unakuta hizi timu zina ziko radhi kucheza kwenye viwanja vya kawaida. Kwa wakati mwingine tunapozungumza swala la viwanja kwenye timu zetu, tuepushe haya mambo ya kuhamahama viwanja. Hizi timu hivi viwanja, mamlaka ya mpira, kwa sababu inajua timu zetu ndio kwanza zinajikongoja kwenye uwekezaji.
Yes.
Mamlaka ya mpira ili kufanya ligi yetu kuwa na mvuto, moja ya eneo ni kukaa na wamiliki wa viwanja, kuwashawishi na kuwatafutia wawekezaji wawekeze kwenye maeneo ya kuchezea, na sio lazima vikachezwa viwanja vyote mikoa yote, vitengenezwe viwanja kadha tu.
Okay. Yep. Yes.
Na ndio maana tushangae mechi nyingi za ligi kuu katika msimu zinachezwa Dar es Salaam, kwa sababu ndio maeneo ambayo yana miundombinu.
Yeah, sahihi.
Lakini kwa nini isishawishiwe Arusha pale Sheikh Amri Abeid pakaboreshwa pichi nzuri, pakashawishiwa Mbeya Sokoine pakaboreshwa pichi nzuri.
Yeah. Yes.
Wakati mwingine hizi pichi maeneo kama yale yana nyasi nzuri tu zinazoweza kutunzwa vizuri, lakini sasa unatunza kwa gharama ya nani, kwa kupata nini?
Okay.
Msimu mzima mapato mazuri yanapatikana mechi mbili. Sasa wakati mwingine wakati tunataka kitu kizuri gharama yake tunaiweza. Kwa hiyo unagundua kwamba ili sisi tufikie kuwa na viwanja vizuri tufanye kama promotion ili tuvutie watu baadaye, vitengenezwe pichi ziwe nzuri kwa gharama kubwa, baadaye kila mtu apate.
Yep.
Lakini ukisema tuende kwa kupata faida, viwanja vyetu kwenye timu havilipi, na hata wamiliki wa viwanja hawaoni sababu ya kuboresha pitch, hazilipi.
Yes.
Ni bora frame za maduka walizoweka pembeni zinawapa hela kuliko mpira kuchezea uwanjani, kwa sababu mwisho wa siku unakuta mechi nzima, kuna aina ya mechi zinazochezwa kwenye uwanja hazilipi. Ukitaka ni mechi kubwa tu kwa msimu.
Yes.
Kwa hiyo hili swala la viwanja, la miundombinu ya viwanja lilikuwa jambo liwe la kisera, liangukie kwenye mkakati. Kisera, sera yetu inataka uboreshaji wa miundombinu, lakini hii miundombinu inawekwaje huko mikoani?
Yep.
Lazima tuseme, na tusianze na viwanja vyote. Shida tuna vipaumbele vingi.
Sahihi.
Vipaumbele vikiwa vingi, kufikia mafanikio ni ngumu, mnaonjeshana onjeshana tu, kila eneo mtalalamika. Na kwa mbaya zaidi ukitaja vipaumbele vingi, mawazo ya watu wote wanavimulika kwa ukubwa, lakini tuende na vipaumbele vichache. Kwa mfano TFF, kama waliwekeza nguvu kurekebisha Mkwakwani, Mkwakwani huko konako kunafungiwa, unaona tabu.
Sahihi.
Basi waangalie kwamba tuhakikishe katika ligi ndani ya msimu tutengeneze viwanja hivi vitano sita mikoani hivi, na tunazipa timu vipaumbele, bora wekeni huko na nyinyi wakati mwingine muje na mpango wa kuwekeza kwenye viwanja. Nadhani italeta faida kubwa, kwa sababu hata hizi timu zetu kubwa waasisi hawajawahi kuwa na jicho zuri kwenye miundombinu ya viwanja, sababu timu zetu zinaongozwa na watu ambao wanatumia siasa za mpira kufanya mambo mengine.
Sahihi.
Kwa hiyo ni ngumu kuja na mikakati ya uwekezaji kwenye mpira kwa mambo yalivyo. Ni tofauti sasa hivi tunaona baadhi ya timu, nimeona kama Young Africans tumeona, na watu wengi hawaamini kwa sababu huko nyuma kauli kama hizi zimewahi kutolewa. Kwa hiyo itakapofanyika kidogo ndio itawatia watu mtazamo mpya, lakini kuna haja ya kuwa na brain mpya katika kuendesha mpira wa miguu kibiashara zaidi, commercialize football kuliko ambavyo tunaona sasa, mpaka nchi viwanja vinafungiwa mpaka tunachanganyikiwa. Lakini tunachanganyikiwa viwanja vya nani? Vyenu, sio vyenu.
Sahihi.
Mna faida kwenye hivyo viwanja mkicheza? Hakuna mechi ambayo itafuatilia ubora wa kiwanja ni mechi ambayo itacheza Yanga na Simba, wengine hawafuatilii. Sababu hata sasa hivi kwa mfano mechi zinazochezwa pale wapi, Airtel Stadium wapi kule Liti, Singida, Shinyanga, Singida kule, muonekano wa uwanja sio mzuri kibiashara.
Liti, yeah. Yes. Sahihi.
Lakini tunalazimika tucheze hivyo hivyo.
Wakati mule ndani kunaendelea kuchimbwa, atengenezwe majukwaa, tucheze hivyo hivyo, kwa sababu angalau ni moja ya kiwanja ambacho sehemu ya kuchezea nzuri. Na kweli football kiwanja cha kuchezea ndio sehemu, lakini sasa hivi mpira ni uwekezaji. Mtu mwingine unayemtaka kumwaminisha twende ukawekeze soka la Tanzania ligi ya sita Afrika, akichungulia ndo anaona ile korongo linalochimbwa udongo kule kujenga fence sijui nini, unapoteza mvuto katika muonekano wa kibiashara. Kwa hivyo wakati mwingine tunataka kufanya kuipa heshima ligi yetu, tuhakikishe pia miundombinu. Sio lazima tuwe na viwanja nchi nzima. Watutem viwanja kadha vitafutiwe wawekezaji, bodi ya ligi na TFF. Hizi ndo kazi zao. Kama FIFA anatoa fedha kwa nchi wanachama, anatafuta fedha kwa viwanja vyake, anavileta kwa nchi wanachama, tunajenga hizo complex na nini. Hawa TFF na bodi ya ligi mnashindwaje kutengeneza ushawishi wa ndani ya nchi? Mna makampuni mangapi mnafanya nayo kazi? Kwamba miongoni mwa uwekezaji katika nchi yetu tunatamani sisi tunaubia na mmiliki wa viwanja CCM katika viwanja vyake 10. Tunataka tuanze na viwanja vitatu na tutatoa masharti kwa hizi timu za ligi kuu. Hivi ndio viwanja vitakavyotumika. Kwa mfano vitakuwa na mandhari nzuri ili tupate wawekezaji wengine. Hii ndio mikakati ambayo inaweza kuleta majibu kwenye ligi yetu. Lakini tunataka kila kitu tukifanye kwa ukubwa wakati hata kitu kidogo kinatushinda. Kwa hivyo unagundua kwamba ndio mambo ambayo tungepima ufanisi wa kitengo cha biashara TFF. Huwezi kupima ufanisi kwa kuandika mikataba ambayo imezoeleka tu, tumeingia mkataba na fulani. Bwana, matokeo ya hiyo mikataba ni nini? Pengine ndio maeneo ambayo tunadhani kwenye mpira wetu tumechelewa, utawala wa mpira wa kibiashara. Unaona mtoto afisa masoko anauza yebo yebo nini, mtu kwenye kampuni fulani, chochote tukae hapa. Afisa masoko kwenye biashara ya mpira ni kuboresha mpira wetu, uvutie watu wengine, lakini pia kuwa na ubunifu katika uwekezaji kama wanavyofanya FIFA kwenye level ya affiliation zake wakiwemo TFF. Na nyinyi TFF leteni mipango yenu sasa kwa kushirikiana na wadau wenye viwanja vyao, kwa sababu wenye viwanja vyao hawana shida. Lakini ukiwaambia wewe twende Jamhuri Morogoro, tunataka tuwekeze kwenye pitch, sisi bodi ya ligi twende kwa gharama hiyo, wale hawawezi kukataa kupeni pitch mkawekeza. Lakini unamwaminisha yeye mwenye kiwanja chake akiwekeza kwenye pitch inamlipa nini?
Hakuna anachoingiza.
Kwanza mpira wenyewe kwanza haulipi, lazima tukubali. Mpira wetu timu zinazofuatiliwa ni timu hizi kadha. Sasa hivi unalipa kiasi fulani kwenye streaming, kwa maana kwamba watu wanatazama tazama kwenye TV, lakini kuna kutazama kwenye TV, kuna mechi hapa zikichezwa saa 8 mchana kwenye baa kule wanaangalia wahudumu. Hakuna mtu anakwenda kuangalia mechi Kwa maana kwamba mechi inaweza kuwa mechi ya Yanga Simba basi.
Kabisa.
Lakini kama miundombinu inaboreshwa na wawekezaji wakapata hizo mileages, ndio maana tungeweza kufika mbali, kila mtu akapenda kuona kile ambacho kinaweza kumvutia mtu kutazama. Kwa hiyo ipo kazi kubwa kufanyika.
Yes, tumalize kwenye hili. Nataka kujua mtazamo wako kwenye hili. Kumekuwa na funga, fungia, funga, fungua ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Juzi tu hapo tulisikia kwamba uwanja umefungiwa kwa mwaka mmoja kujiandaa na michuano ya AFCON ambayo itakuja kupigwa kwenye nchi tatu kwa maana Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini leo hii uwanja unafunguliwa kwa ajili ya mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans. Pia nadhani hata mchezo wa Simba dhidi ya Yanga nahisi pia unaweza ukafunguliwa. Kwenye hili dimba la Benjamin Mkapa itafikia wakati kwamba utaachiwa, utatumika zaidi ama ndio itakuwa hivi unafunga, unafungiwa, unafunga, unafungiwa?
Kwanza nadhani hoja yao ya kufunga uwanja wanataka kufanya ukarabati. Japo eneo la kuchezea uwanja kwa sasa mtu anaweza akachezea. Ukiondoa huo ukarabati mkubwa ambao wanataka kufanya. Ndio maana kwa kuwa shughuli za ukarabati hazijaanza kwenye hilo eneo na kwa kuwa unaweza ukachezewa wakaruhusu mechi hizi zichezwe. Sasa kama ukarabati ukianza sitegemei kuona kama kuna mechi itachezwa pale kwa sababu tayari itakuwa uwanja ushabadilishwa nyasi. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hakikuwahi kufanyiwa ukarabati ni eneo la kuchezea pitch. Ambalo Amani walifanya takriban kama mwaka mmoja, walifanya wale Waturuki kushirikiana na baadhi ya makampuni ya pale Zanzibar. Hapa kwetu nafikiri ndio wanataka kufanya ile pitch isikalishe maji, sio kama godoro linanyonya maji. Maanake pitch ile ni kama godoro, mvua ikinyesha pale linanyonya maji.
Linanyonya maji,
Na hilo ndio eneo ambalo ndio ile pitch ifanyiwe ukarabati mkubwa. Sasa funga fungia inategemea hilo, lakini kama watafanya ukarabati asitegemee kama kutakuwa kuna mechi pale. Mbaya zaidi sasa hivi au nzuri, faida ni kwamba ukarabati haujaanza, japo ulifungiwa hutofanya shughuli nyingine kwa sababu ya ukarabati. Sasa inaonekana mkandarasi anayefanya ile kazi hajaanza ile kazi. Sasa kama kuna kazi inaweza kutumika ifanyike. Kwa sababu lakini mimi nadhani kuna haja ya kuboresha hilo ili kuepusha hizi funga fungia. Lakini funga fungia ya viwanja vyetu ni kwa sababu pia zinakuwa za supplies kwa sababu moja. Utendaji kazi wa kamati ya leseni ya viwanja na TFF na wale bodi ya ligi, yani ni kama karai la kuchomea vitumbua. Kinaiva chakula bado kidogo. Yani mahusiano, mawasiliano nao yako mbali kidogo. Kwa mfano, timu inaweza ikasema mimi nataka kiwanja changu kitu kiwanja fulani. Nilikuwa nategemea hii kamati ingekuwa active sana, kwamba wakati wewe unasema uwanja wako fulani, sisi tumeukagua, tumejiridhisha kwa viwango tunavyovitaka, kwa kipimo cha lasting time, udumu kinadumu vipi?
Sababu kama unaweza kununua kitu kina warranty na guarantee, huku kwa nini tunakosa hivyo vitu? Kamati inafungua kiwanja leo, ikicheza mechi moja, kesho kinafungwa.
Kinafungwa.
Kwa hii kamati, kwa hiyo inafanya kazi ya namna gani? Yaani viwango vyao vya kupima ubora wa kiwanja ni mechi moja au mechi 20? Kwa sababu kama unaweza kupima uwanja una ubora wa kuchezea, semeni. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza kuwa tunatoa vibali kwa sababu nyasi zimeota juu bila kuangalia ubora wa pitch na kiwango chake, kwa sababu vipimo vya viwanja vinaangalia mpaka udongo unapimwa, udongo ukoje. Sasa tunajiuliza kamati hizi nazo zina shida, lakini mawasiliano ya kamati na bodi ya ligi pamoja na vilabu nao kuna mkanganyiko. Hata ukirejea la juzi la Tanzania Prisons Tanzania Prisons anataja mimi uwanja wangu utakwenda kucheza uwanja fulani, amepublish kwa jamii.
Na Young Africans.
Bodi ukiondoa kipengele kinachowapa mamlaka ya kupanga uwanja sehemu nyingine, lakini pia hii nafasi ya kumpa timu mwenyeji kutaja uwanja wake, kuna haja pia kuwe na utaratibu wa hivi viwanja vikipimwa vio vinaonyesha kwamba kipimo kilichoonyesha hapa huu uwanja unahudumu kiwango gani. Ni rahisi tu, kiwanja kifunguliwa leo ikacheza, kesho mechi kinafungwa. Sasa tafsiri yako, vipimo vyetu sisi viko katika muktadha gani? Ni eneo ambalo hatutakiwi kulifumbia macho, tuangalie na tusifumbiane macho. TFF na bodi ya ligi. Kweli dhamira ni nzuri, mpira uchezwe kila sehemu, lakini kwa sisi tulivyo hatuwezi tukacheza mpira kila sehemu. Tuboreshe miundombinu taratibu, chagua viwanja kadha vya mikoani, vitafutiwe udhamini, vitafutiwe ufadhili, vijengwe katika standard nzuri, sio vijengwe tu, viboreshwe sehemu za kuchezea, angalau viwe ni viwanja vya tena vinavyoweka katika ukanda. Hiyo itatusaidia. Na pengine mkikagua kiwanja sehemu fulani, si mna kanuni inaowataka nyinyi museme uwanja ni huu, semeni wewe timu fulani tutakupa nafasi uwanja fulani, kwa sababu ndio uwanja mzuri. Lakini kulazimisha uwanja kama kule Ali Hassan Mwinyi, kila mtu anakuambia uwanja umejengwa sehemu ambayo kuna chemchemi, yalikuwa mashamba ya mpunga zamani. Sasa mtu akienda mechi moja, kesho mnafungia.
Mnafungia.
Nadhani tutaepuka hii hali ya kufungia fungia viwanja mara kadhaa.
Bwana, shukran sana Zuberi Super MKALABOKO.
Asante sana.
Yes, tulikuwa tukizungumza kauli ya coach wa Azam kwa maana Florent Ibenge na kile ambacho kimetokea. Nadhani Zuberi Super MKALABOKO amezungumza vizuri sana, lakini pia ametoa ushauri na kujibu lile swala ambalo wengi mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama ulikuwa haujui, basi mchezo utapigwa hapo majira ya saa 2:30 usiku. Tayari ushafuturu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa mukidi mukide, na sisi tutakutangazia rasmi mchezo huo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Zuberi Super MKALABOKO, lakini Anko Vuma ndiye ambaye amefanya tunaonekana vizuri zaidi, lakini ambaye amecoordinate kila kitu ni Cisco MC Cisco. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.